Hello, I greet you with a very wonderful name of Jesus Christ. Nakusalimu kwa jina la Mwokozi wa kwetu Yesu Kristo. Ninazo dakika 5 ambazo ninatakiwa kuhakikisha unapata concept ambayo inaweza ikakuvusha a place where you are then ukaenda eneo ambalo you supposed to be. Nizungumze mawazo haya ama fikra hizi nikimtazamia mkulima. Ukienda kwa wakulima, wana vifaa wanavyovitumia wakati wakiwa wanapanda na wana vifaa ambavyo huwa wanavitumia wakati wakiwa wanavuna. Maana yake vifaa vinavyotumika wakati wa kupandia na vifaa vinavyotumika wakati wa mavuno ni vifaa viwili tofauti. So in a biblical perspective, kupitia maandiko yanatueleza viko vifaa vinavyotumika wakati wa kupanda na viko vifaa vinavyotumika wakati wa kuvuna kama ilivyokuwa kwa mkulima. Zaburi ya 126 maandiko yanasema Bwana alipoturejesha kutoka Sayuni tulikuwa kama waota ndoto. Ukishuka mistari ya chini pale utakutana na maandiko yanasema, na nafikiri ni mstari kama sio wa mwisho basi ni wa pili kutoka mwisho, utakutana na maandiko yanayosema wapandao kwa machozi, wapandao kwa machozi. Maana yake kibiblia, kipandio, kifaa kinachotumika kukuwezesha kupanda kitu chochote kibiblia. Nazungumza watu ambao leo hii they struggle for their vision, wanapambana kwa ajili ya ndoto za kwao, kwa ajili ya maono ya kwao, kwa ajili ya business ideas, kwa ajili ya lot of stuff. Inawezekana in one way or another kuna vitu ambavyo you fight for, unapambana. Biblia inasema wapandao kwa machozi. Maana yake kinachotuwezesha wakati wa kupanda ndoto zetu, kipindi tunazianza ndoto, kipindi tunaanza maono ya kwetu, kipindi tunaanza biggest ideas ambazo tuko nazo, cha kupandia kibiblia ni machozi. So ukijiona unalia sana, it's because you are in a planting season, uko kwenye kipindi cha kupanda. Ukijiona unalia sana, inawezekana usilie in normal way tukaona machozi, lakini inawezekana inside of you you really struggling, you fighting to yourself. Inside of you you read to fight, unapambana ndani yako, unapambana na kipandio kibiblia, maana yake ni machozi. Biblia inasema wapandao kwa machozi, wapandao kwa machozi. Kibiblia kifaa tunachotumia wakati wa kupandia ni machozi. So ukijikuta unalia sana, ukijikuta uko kwenye wakati ambao ni mgumu, that means upo kwenye planting season, uko kwenye kipindi cha kupanda. Na Biblia inasema wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Kwa hiyo kifaa tunachotumia cha kupandia kibiblia ni machozi. Kwa hiyo ukijiona uko kwenye wakati mgumu wa machozi, wa kulia, masononeko, mafadhaiko na vitu vingine vinavyofanana na hivyo, na masononeko yao yanaweza akawa yanaletwa kwa ajili ya maybe mahusiano uliokuwa nayo, biashara uliokuwa nayo, huduma uliokuwa nayo, karama uliokuwa nayo. You crying for those stuffs. That means you are in a time of planting. Uko wakati wa kupanda. Unaipanda ndoto yako kwenye uimbaji, unaipanda ndoto yako kwenye biashara, unaipanda ndoto yako kwenye kazi, unaipanda ndoto yako kwenye kile ulichoitiwa kufanya. Alafu kipindi cha pili kinakuja cha kuvuna. Tunasema sasa unavuna kwa kelele za furaha. Maana yake kumbe kifaa tunachotumia kuvunia ni kelele za furaha. Kwa hiyo kama upo kwenye wakati wa kulia, ujue basi machozi ya kwako ndo yanapelekea kupanda, lakini yale machozi yanayotoka vile vile tunahesabu hayo ni kama ndo vina irrigate, vinamwagilia ndoto zako. Anytime when you cry, kila wakati ambapo huwa unalia, uwe na uhakika machozi yanayotoka kwa sababu ya fighting ya kile ambacho Mungu amekuitia kufanya, hiyo ndio irrigation. Yaani machozi yako ndio irrigation system ya kwako, na uwe na uhakika kwamba ukifika wakati wa tunaita harvesting time, that means it is your time to celebrate. Machozi sasa yanabadilika yanakuwa furaha, na ndio maana Biblia inasema wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Tunapandia machozi, tunavunia furaha. Kwa hiyo kifaa chako cha kupandia chochote ulichokuwa nacho kwenye maisha yako, you must cry, lazima ulie, lakini time inakuja utafurahi.
Mungu akubariki.